Kuna yule mcheza filamu sasa nadhani ako na miaka karibu 80, anakaribia 80, Jackie Chan. Jackie Chan sasa ako na kijana mmoja, ambaye kidogo amemtatiza sana Jackie Chan. Najua wengi wanamfahamu Jackie Chan. So Jackie Chan kwa hizo miaka zote amekuwa akicheza hizi michezo za filamu, ako na kijana mmoja. I think Jackie Chan hata aelekei miaka 80, like ako 67 years right now, 67, kwa sababu ni mzaliwa miaka kama 1954 hapo, 1954 nadhani hapo. Sasa kuna mvulana mmoja wake nadhani anaitwa JC Chan, kijana ambaye kidogo hata ameshikwa mara si mara moja, like ako tu na si, ako na tu visanga visanga hivi. So Jackie Chan wakati alikuwa anaambiwa, unajua hii mali yako mwisho wa siku utakuwa unaachia kijana wako na vitu kama hizo, akasema mali yake mingi atapatiana kwa hizi charity organization. Unaona? Kwa sababu yule kijana wake like haoni kama anafaa kurithi mali yake. Kwa sababu ni kama mienendo yake si mzuri. Na unajua kwa huko Marekani huyu kijana wake anaitwa JC Chan. Amekuwa tu na maneno mingi mingi, na JC Chan ako na miaka 39. Ni kijana mkubwa tu, lakini ye alikuwa nadhani anaweza kuja akarithi mali ya babake, lakini Jackie Chan ako na maneno mengine hivi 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 hivi. So amesema Jackie Chan yeye amesema because huyu ndio kijana wake kabisa, wakiwa na yule mke wake John Lee, amesema pesa yake yote yote, like everything, ataipeleka kwa nini? Kwa charity organization. Na hii maneno alisema was it mwaka 2011 ndio alisema, because anaona haezi ona. Na unajua by that 2011 Jackie Chan alikuwa na mali ya inakadiriwa kuwa dola milioni 400. So akasema hii mali siwezi achia huyu kijana wangu because wacha ajitafutie pesa zake, kwa sababu anaonekana haezi mtrust na pesa zake. Unaona? So hapo inaniambia hivi. So kama wewe ni mwanadada, because nilikuwa ni mjadala wangu ulikuwa basis na akina dada wawili, nikakwambia kuhusu Risper Faith na Anerlisa. Mimi naweza taka kila mtu achukue mkondo wa Anerlisa. Afadhali ujaribu, unaona? Afadhali ujaribu, ukianguka jaribu tena, kuliko tu kukaa hapo kusubiria msaada kutoka kwa wazazi wako. Kuna watu huku nje najua hawana wazazi, hawana mtu ambao wanatazamia wenye ati wanaweza rithi mali. Kuna watu tu wako peke yao kwa hii dunia. Na sasa si tukuwa na spirit kama yao, like tunaweza pigana hizi vita. Unajua vita ni dhidi ya umaskini. Tunaweza pigana hii vita na tukashinda. So usitumie njia za mkato. Kama wewe ni mwanadada, usije kunradhi, usije ukadanganywa hapo nje ukatafuta ati mwanaume aliye na pesa ambaye amezitengeneza, sasa wewe unakuja kuchuna. Nadhani hapo haitakuwa ati umefuata mkondo mzuri. Wewe tafuta tu pesa yako vizuri, jishughulishe na biashara yote kidogo kidogo, na mwisho wa siku ukitia bidii kila siku ukiamuka, ukifanya the same same thing, ukiput in the work, the consistency, aminia utakuwa unafanikiwa. Tunachukua break fupi kidogo, tukirejea nitakuwa tunakupatia trending topic na kupatia trending topic na kuambia ni story gani ambayo imejiri pale ambayo inasambaa kila mtu anaizungumzia. Alafu nachukua request zako tukiingia kwenye awamu ya tatu.